Hello, mambo vipi? Karibu. Hapa ni Masanja TV. Tunasema we do gospel. Kazi yetu ni moja tu, kukuhabarisha na kukupa kile kinachoendelea katika ulimwengu wa gospel, yaani ulimwengu wa injili pamoja na kijamii. Martha Mwaipaja alikuwa na safari ya kuelekea nchini Kongo na aliweza kufika salama. Tuliweza kuripoti nini kimemfanya aweze kwenda Kongo na kwa nini hasa kwenda nchini humo. Sasa siku ya jana bana, mwimbaji huyo Martha Mwaipaja ameweza kufanya bonge moja la tamasha kubwa sana katika taifa kubwa kama lile la Kongo. Hebu ona umati wa watu ulivyofurika, ona vibe, ona namna mwimbaji anavyoonekana ni mwimbaji mkubwa. Watu wamejitokeza, watu wengi kwa wingi kuweza kumshuhudia Martha Mwaipaja. Hii inaonyesha kwamba Martha Mwaipaja amekuwa akifanya vizuri, nyimbo zake zinakubalika hapa nchini, ndio usiseme. Sasa hii inampa picha kwamba sio tu kwamba nchini tu anakubalika, bali anakubalika kila sehemu barani Afrika, huenda hata na huko bara la Ulaya wanamkubali sana Martha Mwaipaja. Sasa hivi hebu ngoja nikuonyeshe kidogo jinsi alivyokuwa akiperform, na alikuwa akiperform live. Huu ni uwezo mkubwa sana. Alikuwa akifanya live, kila kitu kiko pale kinapigwa live. Hajatumia CD, hajatumia TV flash, sijui nini, ilikuwa inapigwa live. Sasa hii inaonyesha namna gani mwimbaji mkubwa kama huyu anaweza kufanya mambo makubwa mahala popote wakati wowote. Na hebu sikiliza kionjo kidogo hapo. Msikilize alipokuwa anapiga vyombo vilivyokuwa vinapigwa na alivyokuwa akitembea live.
Jana nilitukanwa vibaya, jana nilifukuzwa na wengi, Yesu ameniona, Yesu ameniona, amenifuta machozi. Nikasema labda mpendwa mwenzangu atanisaidia, mpendwa mwenzio atajitenga. Nimejifunza kwamba wakati wa matatizo hata yule aliyekupenda anajitenga nawe. Maana hata wakati wa Yesu kukinywea kikombe cha mateso, wengi waliompenda wakajitenga naye. Hata wanafunzi wake waliompenda sana Yesu alipomwona akakamatwa, wakajitenga naye. Wengine